Amen. Labda taomba tuketi kidogo tu, alafu baadaye tutasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunashukuru Mungu, nafasi imefika nzuri ya kumsikia askofu wetu kwa neno lile Bwana ametia moyoni mwake na itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Usiinue tu mikono yako mwambie Bwana, niko tayari, unihudumie, uninenee katika jina la Yesu. Ongea tu na Bwana kuhudumie neno lake linapokuja likapate nafasi ya kuhudumia moyo wako, maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu, tunakuinua Bwana kwa kipindi hiki tunapoenda kulisikia neno lako la uzima, wacha likapenye katika moyo wangu na maisha yangu na kunisaidia kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa maana wewe ni mwema na mwaminifu. Umesema neno lako halitakurudia bure. Hata mchana wa leo, wacha neno hilo liwe la msaada, liwe la kuniponya, liwe la kunitakaza, liwe la kuniinua na kuniongoza katika mapenzi yako katika jina la Yesu. Asante kwa kipindi hiki Bwana, tuko tayari ili Bwana useme pamoja nasi. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kibali na neema ambayo umetukirimia ili tukusanyike leo katika nyumba yako. Tumekuwa Bwana wiki nzima kwenye shughuli na mambo mengi, na Bwana ukatujalia neema tukaondoka kwenye shughuli zetu na tukafika nyumbani mwako siku ya leo. Tunakupa utukufu na sifa katika jina la Yesu. Sasa tuko tayari ili neno lako Bwana likatufikie. Tunamwombea mtumishi wako askofu ambaye umempa neema na kibali ya kufika mahali hapa, ya kwamba Bwana neno lilo umetia ndani yake itakuwa ya kutufikia na mioyo yetu na maisha yetu itakuwa ya kuponywa kwa utukufu wa jina lako Bwana. Ukambariki na ukamtumie anaposimama mbele zetu mchana wa leo. Naombea kila mmoja atamakinika na atapokea kile Bwana umeandaa kwa utukufu wa jina lako Bwana. Kila roho na kila nguvu ya kutuzuia kusikia mapenzi yako tunakataana nayo katika jina la Yesu. Asante maana unatuhudumia. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Nataka tukiwa tumesimama tuweke mikono yetu pamoja tunapomleta askofu na mam katika jina la Yesu. Shangilia Bwana vizuri. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Amen, amen. Karibu sana askofu. Amen. Karibu.
Shalom. Bwana asifiwe. Naona wengine wameketi mapema. Ninataka kuwasalimu leo hii katika jina la Yesu. Hamjambo. Praise the Lord. Nimetembea na mama yenu. Nataka nimpatie nafasi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, roho yangu ni nzuri, nimeshikamana na Kristo na sijui lingine ila kutembea na yeye mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu yenu. Tunapowaona nyinyi ni furaha yetu. Unajua mimi sijui lingine wapendwa. Niliolewa na huyu mzee akiwa mchungaji. Sasa nikaingia kwa hiyo kazi, na ninapowaona nasikia kufurahi, maana ninaona kazi ambayo imefanyika. Bwana asifiwe. Tukashike maono ya mtumishi wa Mungu, tukashika maono ya watumishi hawa wenu. Bwana asifiwe sana. Na mkishika maono hayo, Mungu atawabariki, atabariki boma zenu, atawapanulia mipaka, nanyi mtaitwa wabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Sitaki kuendelea, hata nami nataka kusikia Bwana na nini. Mungu wa uzima awabariki sana.
Basi naomba tuketi. Naomba tuketi zote pamoja. Nataka kusema asante kwa Pastor Maina na Pastor Ann kwa sababu ya ukaribisho na mwaliko huu wa kipekee. Uongozi mzima wa kanisa hili, wazee, mashemasi na viongozi wengine wote tulionao katika kanisa hili. Kwanza nataka mjipigie makofi. Today I'm a very proud man. Kama kuna kanisa nimejivunia si mara moja ni kanisa hili. Bwana asifiwe. Nataka niwakumbushe kwamba kuna uzuri wa kumtumikia Mungu.
Na Mungu, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 6 na mstari wa 10 kwamba Mungu si mdhalimu. Kiingereza inasema God is not unjust to forget. Unaweza wafanyia watu kazi na wakose kutambua. Unaweza kusimama na mtu na akose shukrani, si ndio? Unaweza fanya kitu kwa mtu wakati wa haja na mtu huyu asione kile ambacho umefanya, la sivyo Mungu alivyo. Hapana. Maandiko yanasema yeye si mdhalimu aisahau kazi ya kila mmoja wetu. Nataka niwakumbusheni leo kwamba chochote na kile hata mmefanya kwa ajili ya Bwana si bure. It is never in vain. Maandiko vile vile inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 15 mstari wake 58, 1 Corinthians 15:58 inasema, ndugu muimarike, msitikisike, mkazidi kuitenda sana kazi ya Bwana. Maana Kiswahili kinasema taabu yenu, lakini Kiingereza kinasema for your labors in the Lord are not in vain. Kwa sababu kazi yenu katika Bwana sio bure. Ni kweli umetoa mara nyingi, karibu kila mwezi mna mchango, si ndio? Si kwamba mna vingi vya kusaza, hapana, lakini kwa sababu ya moyo wa kumpenda Mungu mmetoa vitu vyenu ili kuhakikisha kuwa jengo hili limekuwa hivi lilivyo na inaleta utukufu na sifa kwa Mungu. I want to remind you today kuwa si bure. Amen. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 36 na mstari wa 11. Job 36 verse 11. Nipatie pale Job 36:11. The book of Job. Ayubu sura ya 36 mstari wake wa 11 unasema, mkinitii na kunitumikia. If they obey and serve him, they will spend the rest of their days in prosperity and their years in contentment. Tunasikia siri tu. Inasema mkinisikia ama mkinitii na kunitumikia. Inasema, hebu leta kwa Kiswahili vizuri tusome pamoja. Bring it in Swahili. Inasema kama mkisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa. Yaani siri ya kufanikiwa katika maisha haya, jameni, kwanza ni kumtii Mungu na kumtumikia. Na inasema kwa kufanya hivyo mtapisha siku zenu katika kufanikiwa na miaka yenu katika furaha. Furaha haiji kwa wingi wa pesa tunazoweza kuwa nazo kwenye akaunti zetu. Furaha yetu haiji kwa sababu ya kile tulicho nacho, hapana. Paulo akiandika habari hizi kwenye kitabu cha Wafilipi 4:4 anasema furahini katika Bwana. Yaani furaha hata wakati ambapo hatuna kitu kwenye wallet, kuna furaha kamilifu ndani ya mioyo yetu. Are you hearing this? Kwamba furaha yetu haiji kwa sababu ya sisi tuna uhusiano na watu fulani. Maandiko yanasema mkinitii na kunitumikia mtapisha siku zenu katika ufanisi na miaka yenu katika furaha. Nimekutana na watu wengi katika mji huu, na baadhi ya watu hao ni watu wenye pesa, watu tajika, lakini wananiambia, mchungaji, nataka nikwambie kabisa kwamba ingawa nina hii lakini sina furaha. Ndoa zao hazipo, maisha yao yamekuwa ni maisha yenye majuto na uchungu, bitterness. Lakini hapa maandiko yanaeleza siri moja ya kufanikiwa kwetu, siri moja ya kuishi maisha ya furaha na amani. It is to obey and to serve God from the bottom of our hearts. Na nataka niwaambie ninyi mnaenda mbali. Ninyi mnaenda mbali. Sasa ukitafuta watu wanaoenda mbali, si wengine, ni ninyi. Tunataka in the next few years, pastor tengeneza parking nzuri, kwa sababu hawa mama watakuwa wanaingia na magari yao. Hawa mama watakuwa wanaingia hapa. Haya, unajua Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu.
Na ahadi zake ni kweli. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza na mstari wake wa 20, inasema ahadi zote za Mungu ni kweli na amina. Numbers 23:19 inasema Mungu si mwanadamu aseme uongo, wala yeye si mwana wa Adamu abadilike. Hapana. Mwanadamu anaweza kukuahidi leo na kesho abadilishe nia. Watu leo wanaweza kuwa na maneno mazuri kwako na kesho wakuite bure nyingi sana. Maandiko yanasema yeye Mungu si mwana wa Adamu adanganye, wala yeye si mwana wa Adamu. Yeye si mtu adanganye, wala si mwana wa Adamu abadilike. Mara nyingi nimesema watu wanaweza kukuajiri wewe, na baada ya kukuajiri wanakuahidia mambo mengi na wanakosa kutimiza kile walichoahidi kwetu. Nataka niwakumbusheni kile mnachofanya hapa. Mwambie mtu usichoke. Usichoke. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9. Galatians chapter 6 verse 9. Galatians chapter 6 verse 9 nipatie. Galatians chapter 6 inasema tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tusifanye nini? Can you turn to your neighbor mwambie usichoke. Unajua watu wanapoanza kuchoka ndipo unasikia manunguniko. Tumetoa sana, tutatoa sijui mpaka wapi, tutafanya sijui kama mchungaji nafikiri tuna mambo mengine ama ni mambo haya peke yake. Na wakumbusheni leo kwamba tusichoke. Mwambie mtu never give up. Never be weary. Hii mwenye kazi, unajua kitu kimoja kinanifurahisha mchungaji ni kwa sababu hatufanyi hii kazi kwa sababu ya watu. We don't ever do it to people. Kama tungekuwa tunafanya kwa sababu ya watu, wengine wetu tungeinua mikono. Kama vile Pastor Maina alivyosema, mimi niliingia kwa hii kazi ya kuhubiri nikiwa kijana, na ninashangaa kwamba alianza kuhubiri akiwa na miaka yangu. He started preaching when he was ile miaka yangu nilianza kuhubiri naye. Na watu wengi walisema nimezaliwa kwa jamii, katikati ya jamii hawakuwa na kitu. Na Mungu alinipa nafasi baada ya kutoka shule, nilionekana kama kwamba naweza kuwa mwokozi wa jamii yetu kutoka kwa umaskini mkubwa ulioizunguka. Na niliposema nimekuja kuhubiri, the only uncle, ndugu ya mama yangu, aliniita akaniambia, wewe, nimeishi nikijua wewe ndio unaweza okoa na kusaidia familia yenu. Sasa umejiunga na hii kitu, umeingia kwa hii kitu kubebea kwa mama gharama. Najua wakati huo hatukuwa na hii vitu mnaona hapa. Miaka ile tulipoanza kulikuwa ni gharama, hatukuwa na chochote. Na watu walisifu. Imagine watu walikuja kanisani kama leo, hawakuwa na haraka. Tulifanya ibada mpaka saa 9 kamili. Kila watu waliokuwa na wimbo waliimba, kila fellowship waliimba, na kila mtu alikuwa na ushuhuda. Na hakuna haraka. Siku hizi hata watu kuja kwenda ushirika ni kibarua, lazima wachochewe, msisahau. Kwanza siku za siku hizi lazima upigiwe simu kama tatu. Je, unakumbuka Jumatano? Je, unakumbuka Jumanne? Na kama hakuna kumbukumbu hauji. Na tulipoenda, mimi sijui nimetoboa gharama ngapi, nilicheza hiyo kitu. Sasa mjomba wangu aliniuliza, kwani hii wanawake wanakupatia nini? Utakuwa unawabebea gharama miaka yote. Yaani alitaka kuimaanisha kuwa familia yetu itakufa maskini na hatutakuwa na kitu. Alitupatia hifadhi. Tulikuwa huko Nyandarua, sehemu mahali panaitwa Oljororok. Tulipewa kashamba ili mama yetu aweze kulima na kutulisha. Lakini nashukuru Mungu. Daudi anasema maneno haya katika Zaburi yake ya Saba mstari wa 25 anasema, nalikuwa kijana na sasa mimi ni mzee na sijawahi ona. Sema sijawahi, sema sijawahi. Anasema sijawahi ona mwenye haki akiachwa wala mzao wake ukiomba. Nataka niwaambie ni wale ambao wamefikiri kwamba hawafanyi kinachostahili, mimi niko hapa as a living testimony kwamba Mungu hubadilisha mambo. Mungu, mwimbaji mmoja alisema wale waliokufanya nini? Alisema anawaombea Mungu awape siku nyingi waishi, si ndio? Na nasema wale waliokudharau siku moja watakusalamia. Kwa nini? Wale ambao hawangependa kuhusishwa na Bishop Kigotho, leo utasikia hata wale si wa karibu na sisi wanasema, in fact, sincerely speaking, Bishop is our relative from. Lakini kuna miaka ambayo hatungehusishwa, mtu hangependa kujihusisha na sisi, lakini Mungu ni nani? So maandiko yanasema mkimtii na kumtumikia mtapisha miaka yenu katika ufanisi na siku zenu katika furaha. Maneno haya yalikuwa tu ya kuwatieni moyo kwamba msichoke. Kabla hii kanisa halijaisha, msifanye nini? Msichoke. Sasa kutoka hapa mnaenda huko juu, si ndio? Waambieni, baadhi niwaambie kumtumikia Mungu. Sisi mchungaji na mimi amewaeleza, sisi tuna miaka michache sasa tunaelekea kustaafu, na kanisa letu likasema tunasikia tungependa kuwapatia kipawa, na kipawa ni kwamba tungependa tununue shamba, alafu baadaye tutawajengea nyumba yenu nzuri, si ndio? Tutawajengea nyumba yenu nzuri itakayokuwa ni kama kipawa cha kanisa la town baada ya kutuhudumia kwa miaka hiyo tumetumika. Na kwa mwaka mmoja ama miezi kadhaa wamekuwa wamesanya pesa zaidi ya shilingi milioni 2. Na mimi na mke wangu tukakaa tukasema, ni kweli watu hawa wametupenda na wamesikia kabisa kutubariki na vitu hivi. Tukaanza kuhesabu baraka ambazo Mungu ametubariki. Mzee Chege, unaelewa ile plot niliuzia huyu mzee Chege plot mwaka wa 2014, si ndio? Ilikuwa 2014. Na nikamwambia huyu mzee, na ukisikia kuiuza kabla ya kutafuta mtu mwingine urudi kwangu. Kumbe baada ya miaka ingine akarudi kwangu akaniambia ile kitu ambayo uliniambia sasa nataka kuipeana. Na Mungu akatupatia pesa tukampatia. Leo hii mzee Chege, sijui kama umekaribia, Jumamosi hii ya tarehe 19 tuna dedicate nyumba ambayo katika maeneo ya resource, nyumba kama hizo si nyingi. Tukaanza kuhesabu mambo mengi, tukaambia na mke wangu, sasa ingawa watu wametoa pesa hizi, kulikuwa na shilingi zaidi ya milioni 2 kwa akaunti yetu ya kununua shamba ya Bishop. Nikamwambia hiyo pesa tunaacha kanisani, iweke ile ceiling ya kanisa letu. Hata baada ya kuambia watu na wamesanya wamejikokota, nikamwambia hapana, mtu asinungunike, tumefurahi kwamba mlitoa kwetu, lakini hatuwezi kulipa kile ambacho Mungu amefanya kwetu. Na sasa hivi as we speak here, hiyo ceiling wameanzisha. Tumenunua material ya over a million shillings na mafundi wako kwa site na wanaendelea, si ndio? Kwa sababu tunamwamini Mungu. Unajua mimi husema kuwa title deed ya ulimwengu mzima ina Mungu, si ndio? Unajua Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 50 mstari wake wa 12, Mungu anasema kama ningekuwa na njaa singekuja kuomba kwenu, kwa sababu dunia na vyote vijazavyo ni mali yangu. Imagine. Anasema mimi siwezi, ni Mungu anasema hivi kwetu kwamba hata kama yeye angelikuwa na njaa, tofauti ni kwamba yeye hahisi njaa kama sisi, hali ugali kama sisi, hali sukuma kama sisi, hali nyama kama sisi. Hapana, anasema hata kama ningelikuwa na njaa singekuja kwenu, kwa sababu dunia na vyote vijazavyo ni mali yangu.
Lakini maandiko yanasema hapo mstari wake wa 14 kwamba mtolee Mungu sadaka za shukrani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zaburi 24 inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Hakuna chochote kinachoweza kuja katika maisha yako pasipo nani? Yohana, Yesu alisema maneno haya katika kitabu cha Yohana, Yohana 15 mstari wa 5, alisema kwamba hakuna, si ndio? Bila yeye hatuwezi chochote, si ndio? Waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 27 inasema hakuna mtu awezaye kupokea chochote asipopewa kutoka juu, si ndio? Yakobo, mzee Yakobo anasema, Yakobo 1:17 anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kipawa kilicho safi chema anapata mtu kutoka kwa Mungu. So tunaamini kabisa kuwa Mungu anaweza mbariki mtu. Mnanielewa? Mungu anaweza kubariki nani? Na Mungu akikubariki wewe usije ukasahau. Kasoro kubwa ya watu wengi wakibarikiwa kidogo wanaacha Mungu. Tunaomba kwamba watu wanaume hapa kwa sababu watabarikiwa wasiache nini? Mungu akikubariki na gari, gari hilo ni lako na bibi yako. Hapana acha bibi yako na waanze kubeba watu wengine. Mnanisikia wazee? Eh? Huyo bibi mmetafuta na yeye, mmekula shida na yeye. Alafu ukipata kadhila unagundua sasa mama si bora, unaanza kubeba wengine. Lakini sisemi yeye, ninasema tu kwamba chochote ambacho Mungu anachotupatia kinahitajika kimtukuzishe nani? Mungu. Are we together? Sasa ndio ninaanza kuhubiri. Sasa fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 92. I'm now preaching. Asante sana mzee kwa kuokoka. Kuna maisha yaliyo bora kama haya. Wengine wetu kama hatujaokoka tungekuwa bure teketeke, lakini tuko hivyo kwa sababu ya wokovu. Tunashukuru Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Zaburi 92, nataka tusome kuanzia mstari wake wa 12. Psalms 92, nataka tusome kuanzia mstari wake wa 12. Kuna maneno hapa na ufunuo nimepata na nasikia nishiriki nanyi mchana wa leo. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Kuna aina mbili ya miti iliyotajwa katika sura hii. Kuna mti wa mtende na kuna mti unaoitwa sida ama mwerezi kwa Kiswahili. Na wale Wakikuyu ambao wametoka maeneo kama ya msituni kule Nyandarua kule bush, kuna mti unaofahamika kama mutarakwa. Are we together? Katika taifa hili mti huu unahesabiwa kama mti ambao tunasema endangered species. Miti hiyo haipatikani. Inapatikana katika maeneo ya Leland. Wangapi wanajua Leland kule West Pokot, kule mlimani kabisa? Na serikali kukupata na mti wa mtarakwa, huo mti, nakumbuka ilikuwa ni tangu enzi ya mzee Moi, na sheria ilitolewa kwamba mtu akipatikana amesafirisha ama akisafirisha mti ama miti ya sida, unanyang'anywa hiyo lori, inakuwa forfeited kwa serikali na unapewa fine ama kifungo, sikumbuki ilikuwa ni ya miaka mingapi. Na namkumbuka mtu mmoja aliyepoteza lori na miti. Mti huu huchukua muda mrefu sana kukomaa. It takes many years for it to mature. Mnaelewa? Mnanielewa? Na sasa mwandishi wa Zaburi hii anazungumzia habari ya mtu mwenye haki, a righteous man. Na nitaelezea huyu righteous man ni mtu wa aina gani. Sasa akieleza habari zake anasema mtu huyo atastawi. Kiingereza kinasema we flourish, utaenea katika pembe zote za maisha yako. Ni kwamba baada ya kuyatoa maisha yako kwa Yesu, ukiamua kuishi maisha ya utakatifu
Na haki mbele za Bwana, maandiko yanasema utastawi. You will flourish. Nimepata nafasi ya kuchunguza aina hii ya miti na nauliza, what is so special with the cedars of Lebanon? Maana Biblia hapa ni very specific, inaelezea habari ya sida ama mierezi ya Lebanoni. Miti hii kwanza ilitumika sana katika ile miaka ya zamani, ndio ilitumika kwa kujenga nyumba za wafalme. The palaces zilijengwa kwa kutumia miti ya mierezi. Wale wazee ambao wako hapa waliokuwa wamezaliwa hiyo miaka ya 50s and they are there today, wanaweza kumbuka wakati wazungu walipoondoka, when the white men left this nation, waliacha nyumba zao. Wakati mashamba yalikuwa wana allocate kwa watu, kuna mahali pa nyumba ya hizo za wazungu zilikuwa zinaitwa special plots, na hiyo special plots sakafu zao zilikuwa ni za huo mti, hiyo mbao ya TMG iliwekwa, ilitandikwa chini. Ungeangalia wardrobe zao na very special furnitures katika nyumba zilitumiwa kwa kutumia mti huo ambao ulidhaminiwa. It was so much valued kwamba ni mti wa nguvu na ni mti ambao unadumu. Jambo la pili kuhusiana na mti wa sida ni kwamba hauozi. Mti wa sida haufanyi nini? Hauozi. Na nitaleta ile mfano wa katika maisha ya rohoni inahitaji kueleza nini mambo ya kutokuoza. Wale vile vile nimetaja wazungu walitengeneza paddocks. Paddocks ni zile boma za ng'ombe, si ndio? Mzee wewe umetoka Nyandarua na wewe unajua. Mimi tukija huko tulipata ile miti zile hiyo mashamba yote yaliwekwa paddocks kwa hizo vikingi vya mtarakwa, si ndio? Zamani hiyo walitoboa ile kikingi na waya ilipitia ndani. Uking'oa hicho kikingi hata leo, na unajua ilikuwa ni zaidi ya miaka 100, hata leo ukienda upate vikingi vile ambavyo bado viko, uking'oa kutoka chini hakijaoza na bado ni mbichi. Wangapi wameona hii? Sasa unajua maandiko inazungumzia habari ya freshness. Maisha ya mtu ambaye ni mcha Mungu hayapati kutu. Mnajua kutu? Chuma baada ya kukaa kwa muda mrefu na hasa ikae mahali panaponyesha, huanza kupata kutu, na hiyo kutu hula ile chuma mpaka hatimaye chuma inafanya nini? Ala, ninyi hamjaona kuna watu ambao wametengeneza geti zao na geti zao zikawa zimeachwa na mashimo kidogo yanayopenyeza maji. Baada ya yale maji kukaa kwa muda, chuma hizo za gate ama hizo gate zinaanza kupata kutu na inaanza kutoboka, na mwishowe unagundua hata hiyo gate inaweza anguka chini. Maandiko hapa imesema wenye haki watastawi, watakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Jambo la pili, a symbol of strength, ilikuwa ni mfano wa nguvu, na nimesema hiyo miti hata bado ukaa muda mrefu, uking'oa hiyo unaweza enda ufanyie kazi nyingine. Nilibahatika nyumba zangu nyingi ambazo nimejenga nimetumia frames za mti wa inaitwa nini, mtarakwa. Kitu kingine nimejua, hata wale mchwa hawali ule mti upesi. Mate ya mti huo wanasema ni makali, mata mambo tuishio ni makali. Mnanielewa? Mti huo vile vile ukitengeneza frame za miti ya kawaida ingine inakunjana, ama hamjaona, na inaachana, lakini mti huo nawaambieni unabaki ukiwa intact all through.
Na hivi ndivyo nahitaji kuelezea habari ya maisha ya mtu mcha Mungu. Praise the name of the Lord. Mstari wa 13 unasema, 92 verse 13, waliopandwa katika nyumba ya Bwana. It is very specific. Inanena habari ya watu waliopandwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaishi katika nyumba ya Mungu wakiwa wageni, wasafiri, strangers, si ndio? Mtu akija mgeni hahusiki sana na mambo ya nyumbani, kwa sababu anaelewa after a short while anarejea kwao, si ndio? Utagundua kuna watu ambao hata hawapendi kufanya kitu katika nyumba ya Bwana kwa sababu after all, hapa mimi ninafanya nini? Ninaondoka. Maandiko inaeleza habari za watu waliopandwa katika nyumba ya Bwana. Hebu uliza huyo mtu mliye naye umekaa na yeye kama yeye alipandwa ama ni mtu ambaye yuko leo na kesho hayuko hapa. Msiniambie amekwambia nini. Lakini mwandishi wa Zaburi hii anaeleza habari za watu waliopandwa. Hawa watu wanampenda Mungu nyakati zote, wawe with or without, wana upendo mkubwa na Mungu. Jambo la pili ni kwamba wanajitoa kwa Mungu na hakuna chochote wanachoweza kuzuia kutotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu aliyowapatia. Hamukusikia hiyo? Watastawi katika nyua za Mungu wetu. Biblia inarudia tena kwamba watu hawa watastawi. They will flourish. Are you hearing this? Bwana asifiwe. Sijui mara nyingi nimetoa mfano huu. Wale ambao wamepanda ndizi, wangapi wamelima, wamekuwa wakulima wa ndizi hapa? Wamelima ndizi hata kama ni mbili tatu kwa boma lako. Kunenepa ama kuwa kubwa ile ndizi hutegemea uliandaa ile shimo ulilopanda ile ndizi kwa kiwango gani, mnanielewa? Na mbolea gani uliotia ndani, si ndio? Are you hearing this? Sasa hapa maandiko inaeleza habari za watu waliopandwa. Kuna watu ambao wameamua hata kama vitu vyote vinaweza isha, hata kama watu wengine wote wanaweza ondoka, hapa sibanduki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu niulizie huyo mtu aliye karibu na wewe, kwa nini uko hapa? Why are you here? Wengine walifika hapa kwa sababu marafiki yao walikuja. Wengine walifika kwa sababu walisikia mchungaji ni moto, na wakasema tutakuja, tutakaa chini ya huyo mchungaji, tumemsikia. Lakini hapa maandiko inaeleza habari za watu waliopandwa. Hawa ije mvua, ije jua, si ndio? Kila kitu kikimalizika, bado watakuwa na nafasi ya kumpenda Mungu. Maandiko inaelezea habari za mzee wa zamani aliyeitwa Ayubu. Ayubu sura ya kwanza inaanza na mstari wa kwanza, inaanza na maisha ya kwanza ya Ayubu, mzee ambaye alikuwa amefanikiwa. Alikuwa na utajiri wa ng'ombe na ngamia na mbuzi na kondoo na wanyama wengineo, na alikuwa na watoto 10. Maandiko yanaeleza habari zake. Na kwa siku moja, maandiko yanasema alipoteza watoto 10 na akapoteza mali hizo zote alizokuwa amesanya, maelfu ya wanyama kwa siku moja. Lakini ukisoma Ayubu sura ya kwanza mstari wake wa 21, Ayubu aliyempenda Mungu alimwambia Mungu, nilikuja hapa duniani nikiwa uchi na uchi nitarudi kwako. Unajua, maandiko yanasema shetani aliomba nafasi ya kumjaribu Ayubu, maana Mungu alitoa ushuhuda wa Ayubu. Maana maandiko yanasema kuna wakati wana wa Mungu hujihudhurisha mbele za Mungu, na shetani vile vile anapata nafasi ya kujihudhurisha. Na Mungu, umemuona rafiki yangu. Sijui Mungu humuita wewe kama nani? Sijui kama Mungu anaweza kuwa ushuhuda wako wewe leo kama Mungu. Na shetani anatushtaki. Si maandiko inasema yeye ni mshtaki wetu? Kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema habari za mshtaki wetu Ibilisi. Inasema yeye huzunguka zunguka kila mahali akitafuta mtu wa kumeza. Lakini maandiko inasema mpingeni yeye. We should resist the devil by all means. Maandiko yanasema akapewa nafasi ya kwenda kumjaribu, na alipofika akamjaribu. Na ushuhuda wa mwanaume huyu baada ya vitu vyote kumalizika, alimwambia Bwana, hata sasa jina lako litukuzwe. Wewe wengine wetu mali ikiisha tunaenda Mathare, wengine wetu mali ikiisha ni kama tunaona maisha yetu hayatawahi kuwa tena. Na maandiko yanasema aliporudi mara ya pili akaulizwa, umemuona rafiki yangu? Anasema ni rafiki yako kwa sababu umempatia afya, ukiguza afya yake atakuacha. And for information, hatumpendi Mungu kwa sababu ya vile vitu alivyotupatia. Let me come up again kwamba we do not love God for what he has given to us. We love him for who he is to us. Tunampenda kwa kile alicho kwa maisha yetu. Alipoharibu mwili wake akaweka vidonda kila mahali, maandiko yanasema watu wote wakamwacha mpaka marafiki wa karibu. Kitoa kusoma sura ya 19 Ayubu anaeleza jinsi hata mke wake hakutaka kusikia hata pumzi yake, majirani, marafiki wa karibu, hakuna mtu aliyemsogea. Ayubu sura yake ya 13 mstari wa 15. Job 13, can you give it to me? Anasema, tazama ataniua, sina tumaini, lakini hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake. Kiingereza inasema, even though he slay me, yet I'll trust him. Yaani hata kama yeye ataniua, hata kama magonjwa hayo yaliyonipata yataniua, lakini moyo wangu utamtumaini yeye. I love this kind of a faith. Na hiyo ndio sababu nimesema hatumpendi Mungu kwa sababu ya kile alichofanya kwetu, lakini kile yeye Mungu alicho kwetu. Anasema hata kama utaniua, mimi sitaacha. Watu wengi utagundua wanakuwa marafiki wa Yesu when they have it. Wakati kuna kitu. When they open up their wallets na wanagundua kuna some few notes ya elfu elfu, hata wimbo wao wakisifu unaona kuna Mungu, si ndio? Ukiingia kwa baadhi ya nyumba za kina mama wakati kuna ile vitu saa hizo utasikia hata nyimbo zinazotolewa ni nzuri na za kupendeza. Ingia kwa hizo nyumba wakati hakuna sukari, ingia kwa hiyo nyumba wakati hakuna unga kwa watoto, ingia kwa hizo nyumba wakati watoto wamefukuzwa shule kwa sababu ya karo, unagundua furaha na amani haipo, si ndio? Bwana asifiwe. Ninazungumzia habari za watu waliopandwa katika nyumba ya Bwana. Maandiko yanasema watastawi kama mtende na watakuwa kama mierezi ya Lebanoni. Wana msimamo, hawaondolewi, hawaondoshwi, wanasimama hata wakati ambapo hali si nzuri na si ya kupendeza. Ayubu sura ya 19 mstari wa 25, Ayubu anasema nimejua, there is one thing that I know, ya kwamba mteteaji wangu yu hai. Kiswahili kinasema mteteaji wangu, but the English Bible says my Redeemer liveth. Ninajua hata kama watu wengine wote wanaweza ondoka waniache, but it's this one thing that I know, that my Redeemer liveth. Na nasema nitakapokuwa sipo tena, baada ya nyama yangu kumwagika, baada ya kila kitu kuharibika, anasema macho yangu yatamuona yeye mtima wangu na sio mwingine, ila mimi mwenyewe nitamuona. Na Mungu akaona uaminifu wa huyu Ayubu. Ayubu sura ya 42 mstari wa 5.
Job chapter 42 and verse number 5, Ayubu anasema, nilikuwa ninakusikia kwa masikio. I used to hear about you. In other words, hii miaka yote alipotembea pamoja na Bwana, he used to hear about him. Lakini anasema through this process,
Nimekuona.
kupitia kwa hii shida yote ambayo ninaipata, anasema nimekuona. Watu waliopandwa katika nyumba ya Bwana, shida haziwaondoi, magonjwa hayawaondoi kwa Mungu, kutengwa na marafiki hakumuondoi mtu katika njia za Bwana, kufilisika hakumuondoi mtu katika njia za Bwana. Kuna maneno Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 na mstari wake wa 67. Psalms 119 and verse 67, anasema kabla sijateswa, before I was afflicted I went astray. Yaani wakati mwingine jamani, tunapopitia katika majaribu mbalimbali, kuna kitu kinatengenezwa katika maisha yetu. Amen. Nimesema 19 mstari wa 67, 67. Anasema before I was afflicted I went astray. Mstari wa 71, mstari wa 71, that is Psalms 119 verse 71, anasema it was good of me that I was afflicted. Ilikuwa ni bora kwangu kwamba naliteswa. Na maandiko
Nipate kujifunza amri zako
anasema ilikuwa vema kwangu kuwa naliteswa nipate kujifunza amri zako. Yaani tunaweza kujifunza juu ya Mungu even wakati tunapopitia majaribu na shida katika maisha. Utagundua mtu akipata tu shida kidogo hakuja kanisani. Kwa nini ati sasa ninakujaje? Siku moja nilikutana na ndugu nikamwambia, brother, sijakuona kanisani. Sijakuona kanisani Jumapili kadhaa. Akaniambia ni kweli bishop, kwa nini hauji? Akaniambia ninaona aibu kuja kanisani wakati watu wanatoa sadaka, ninabaki nimeketi chini. Si uje. Kwani ukikaa nyumbani napatikana huko? Wewe kila mtu yuko kuge. Si ndio? Mwingine anasema pastor, siwezi kuja kanisani kwa sababu hata nimepewa jina kanisani. Yaani watu wamekuzoea na nguo moja na sasa kila mara watakuita yule mama wa kitambaa green ama ya blue na unaogopa kutokuitwa hivyo. Nyumbani kwa Mungu si kwa Kigotho. Mnasikia? Hii nyumba ya Mungu si ya nani? Si ya Pastor Maina. Hii ni nyumba ya Mungu. Na Daudi anasema Zaburi 27 mstari wa 4, anasema jambo moja ninalolipenda na ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri
na kutafakari.
na kutafakari humo hekaluni mwake. Ni nini? Kama kuna maisha yanayopendeza wapendwa, leo ninaposimama mbele zenu, nataka niwaambieni there is not a better life kuliko watu kuwa katika nyumba ya Bwana. Tunaweza fukuzwa kila mahali, tunaweza kutokuwa na amani kila mahali, but the moment we enter into the sanctuary, tunapoingia katika mahali pa nyumba ya Bwana, nataka niwaambieni kuna jibu la kila kitu katika maisha yetu. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi, watakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Mstari wa 14, tulikuwa Zaburi 92 mstari wa 14.
Watazaa matunda.
Maandiko yanasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Atuwatuna nini? Unajua, tunaelewa biologically, tunaelewa kuna kiwango cha miaka ambayo watu wakifika mahali fulani they become unproductive, si ndio? Kwa nini ya akina mama tunasema wanafika kiwango tunaita menopause, si ndio? Si ndio? Na ndio maandiko inaeleza habari za Sara kwamba Sara tayari ilikuwa imefahamika wazi kabisa kisayansi ni kwamba amepitisha miaka ya kujifungua mtoto. So kile Sara alichojifungua it was out of faith, si ndio? Ni kwa sababu ya imani, na kama lile neno nililolisema, maana Mungu alipomwita Abrahamu alimwambia I'll make you a father of many nations, si ndio? Nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Na mama wakati huo alikuwa na miaka 60, Abraham peke yake mwenyewe alikuwa na miaka 75.
Tunamuita esprit fous. Tunamwona mzee ambaye hana kesho, tunaona mzee ambaye hana chochote cha kufanya, maana tunasema if one was not able to do some things when he was 40, alipokuwa miaka 40 kule chini, ati baada ya kupita hiyo hawezi kufanya. Hiyo ni mawazo yetu. Abraham alipata mtoto wake wa ahadi alipokuwa miaka 100, when he was 100 years, wakajifungua Sara, ili kuhakikisha kabisa kuwa maneno yale Mungu aliyoyasema ni ya kweli na habadiliki. Ninataka tu kusema kwetu, wapendwa, kuna umuhimu wa kupandwa katika nyumba ya Bwana. Tukipandwa katika nyumba ya Bwana hatuna shida, si ndio? Hatuna shida, hatutafuti kitu kingine, tunatafuta kumpendeza yeye aliyetuita. Muda wangu ninaona is up, lakini hata hivyo nilikuwa nazungumzia habari za huu mti wa mwerezi. It resists, inajizuia kutokuoza. Na hii tukiangalia katika utafsiri wa hali ya mambo ya rohoni, it speaks about holiness and purity, usafi na utakatifu. Na nimesema mtu huyu anazaa matunda hata wakati amekuwa mzee. Yaani hakuna miaka ati kwa sababu wakati wa ujana wako ulikuwa na ushuhuda mzuri na matukio mazuri. Hapana, hata wakati wa uzee wale waliopandwa katika nyumba ya Bwana, maandiko kwanza inasema huo mstari wake wa 14b yake inasema na watajaa utomvu. Unajua utomvu ni nini? Kiingereza inazungumzia habari ya sweetness. You sit next to somebody ambaye ana msingi, ana shina katika Bwana, hana maadili ambayo haileti amani na furaha. Haileti habari ya hadithi za kaka Sungura, hapana. Maisha yake chochote kinachotoka kwenye mdomo wake inaleta baraka na furaha. Biblia inasema kwamba they will bear fruit in old age, they will stay fresh and green. Hivi ni kusema hata ukimpata wapi yule mama, I see a lady here aliyecheza ile inaitwa ka Shosho, wako wapi?
Shosho. Shosho wa Gosheni.
Shosho wa Gosheni yako wapi? Kuja hapa Shosho. Imagine washosho wangapi wa hii miaka wanaweza fanya hiyo kitu? Ako wapi? Shosho, kuja hapa. Wacha akule hii leo. Ako wapi? Kayadi. Ah. Hata niliambia mke wangu nikamwambia, imagine mama huyo na miaka yake. Akaniambia ninasikia hata kama mimi ningependa kucheza hiyo kitu. Yaani maandiko yanasema hata watakapokuwa wazee. Imagine she can enjoy being in this house. She can be able to stand up and sing to the Lord. Naomba ninyi mkizeeka mzeeke kama huyo mama, kwamba mtampenda Mungu hata wakati wa uzee wenu. Maandiko yanasema watazaa matunda. Unajua ni matunda gani watazaa? Galatians chapter 5 verse 22. Galatians chapter 5 verse number 22 inasema, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 unasema nalo tunda la Roho, lakini tunda la Roho ni upendo. Imagine hawa watu hawajui kitu kinaitwa chuki. They have no vocabulary ya chuki kwenye mawazo yao. Maandiko yanasema watakuwa na upendo. Jambo la pili, watakuwa na furaha. Na nimesema furaha yetu haiji kwa sababu ya kile tulicho nacho kwenye mfuko. Furaha yetu haiji kwa sababu tumekuwa connected na kina nani. Furaha yetu ni katika Bwana. Jambo la tatu, watakuwa na amani. Jambo la nne, watakuwa na uvumilivu. Jambo la tano, watakuwa na utu wema. Jambo la sita, watakuwa wafadhili. Hebu sema fadhili. Fadhili. Fadhili ni nini? Fadhili ni nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata ukarimu ni mojawapo ya tunda la nini? Sijui Na hii ni maji tu imewekwa rangi. Ni ngumu. Watu wengine wakitoa shilingi lazima uwagonge hapa hapa. You know the very painful place kwa mwili wa mtu, it is this place. Polisi wale wakienda kushika wale majambazi, the very best places wanajua kuguza ni huku na huku. Watu wengine ni mpaka waguzwe hapa waangushe kitu. Sijui kama umegundua hata Pastor Maina, labda hapa kwenu, lakini mimi nimekwisha ona wale watu wengi ambao si wakarimu, they are the loudest. Hao ndio wa kwanza kupiga makelele, pesa yetu. Na ukiuliza wengine ulitoa pesa ngapi, it's even a shame. Halo, Bwana asifiwe. Ilielezwa habari ya mzee mmoja. Mzee huyu alikuwa na duka karibu la wholesale. Lakini hata wakati wa harambee alikuwa analeta shilingi 20.
Duka yote.
Mimi hata nikikuona hiyo nakwambia kwenda kule na watoto yako. For sure. Kuna wale watu ambao hauwezi kuwauliza, si ndio? Kwa sababu ya hali walivyo. Yesu, well, let me come down. Yesu wakati fulani watu walipokuwa wanatoa sadaka, maandiko yanasema akaja mama mkongwe. Alitoa senti ngapi? Senti 2. Lakini Yesu alisema miongoni mwa watu wote waliokuwa kwa hii kanisa leo hakuna aliyetoa kuzidi huyu mama, kwa sababu alitoa kile alichokuwa nacho. Wakati mwingine sisi tukiangalia mtu ametoa 1000 kama hiyo nimetoa, tunafikiri sasa huyo ndiye ametoa zaidi, lakini inategemea how much more was left in your wallet baada ya kutoa 1000. Huyo mtu aliacha pesa ngapi alipotoa 1000? Na mwingine alitoa shilingi 20, lakini ndani ya mfuko wake hakuwa na kitu. So Mungu anapoangalia haoni kama sisi, anaona huyo aliyetoa chote alichokuwa nacho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mara nyingi tumesema kutoa si wingi wa vitu tulivyo navyo, lakini kutoa ni nini? Ni moyo. So maandiko yanasema mojawapo ya tunda la Roho ni fadhili. Jambo la tatu uaminifu. Ni jambo la saba, uaminifu. Faithfulness. Kama kuna kitu kimekosa katika maisha ya watu wengi siku zetu ni watu kutokuwa waaminifu. Waaminifu kwa mambo mengi. Tunaangalia ni nani anayetuona, na wakati tunapogundua kwamba hatuoni, we can do anything. Kuna hadithi wanaeleza. One time mzee mmoja walienda kuiba na mwanawe. And it's a shame. Ati unaondoka na kijana wako mnaenda kuiba kwa shamba la mtu. Green maize. Na kabla ya kuiba baba akamwambia kijana, come on, angalia east, angalia west, angalia south, angalia north. Mwishowe kijana mtoto akamwangalia baba akamwambia, baba, kuna mahali tumesahau kuangalia. Tumesahau kuangalia juu. Usingoje mpaka mtoto akwambie kuna Mungu. Maana tunaweza kosa kwamba hatukuoni, but you should always take note there is always a God in heaven who sees every place. Hakuna giza inaweza kumzuia Mungu kutokuona. Hakuna mahali tunaweza kujificha Mungu asituone. Maandiko yanasema nikienda kile kilindini mwa bahari yeye yupo, maana aliweka misingi ya bahari. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema uwe mwaminifu. Na hiyo ingine kiasi, upole. Hebu uliza mtu, hebu uliza huyu jirani yako kama yeye ni mpole. How do you behave wakati umeguzwa? Wakati umekanyagwa? Wakati mwingine nimelinganisha maisha haya na paka. Paka is a very friendly animal, si ndio? Pet, eh? Unaweza kumshika paka, unaweza kumweka kwa kiti chako, si ndio? Make a mistake ukanyage ule mkia wa paka, utaona the reaction. Watu wengine when you see them here they are good. Wait until they get into a problem. Hapo ndipo utaona reaction.
Guza laini yao.
Guza line yao. You realize who they are. Maandiko nasema tuwe wapole. Jambo hilo lingine ni kiasi. Kiasi. Yaani kila kitu tunachofanya we should never react. We overreact. Lazima tuwe na kiasi kwa kila kitu. Kila kitu kifanyike kwa utaratibu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 14 mstari wa 33, inasema God is not an author of confusion but is a God of order. Mungu si mwanzo wa mchafuko, lakini ni Mungu mwenye utaratibu.
Are we together? Ninachohitaji kusema kwetu ni kwamba Mungu ametuita na matarajio ya Mungu kwetu sisi ni kwamba tuzae matunda. Amen. Anasema na juu ya hiyo, juu ya mambo hayo mengine sina sheria, hakuna sheria. Si Mungu awabariki. Si Mungu awabariki. Nimesema kanisa hili watu wazae matunda. Na ninamalizia kwa kusema ninawashukuru kwa sababu ya kile ambacho mmefanya. Inaonyesha watu wenye nia na moyo wa kumpenda Mungu. Amen. Amen. Najua Daudi siku moja alinyamaza akasema, wow, haiwezekani. Unajua tangu zamani sanduku la Bwana, sanduku la agano liliwekwa kwenye makazia ama kwenye hema. Na Daudi amejenga ile nyumba nimewaeleza, alijenga nyumba ya mierezi. Si mnakumbuka? Akasema haiwezekani kwamba sanduku la agano likae katika hema na linaishi katika nyumba za mbao ya mierezi. Na maandiko yanasema akaanza kuweka akiba kwa sababu ya nyumba ya Bwana. Na washukuru kwa sababu majority of you, zaidi ya watu wengi walio hapa, ni kwamba mmeweka vitu vyenu hapa. Shukuru sana maneno ya Bwana Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 6, naamini ni mstari wake wa 21, anaposema mahali mali ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Where your treasure is, there your heart is. Naamini wale wengi ambao wameweka vitu vyao kwa hii nyumba hawawezi ondoka. Hata ikija ingine hapa, hata ikija ingine hapa, hawawezi ondoka because they know what they have invested in this church. Sasa mimi ukiniambia leo niondoke Fulu, nitaenda wapi? Nilikuja Fulu nikiwa kijana. Sasa mimi ni mzee, nina retire miaka hii ya 70 naingia. Alafu unaniambia ndio niondoke leo, niende wapi? Nitasema kama Paulo, kama Petro, wakati watu wengine wote. Si umesema hiyo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 68. Maandiko yanasema wakati walipoondoka Yesu akamwangalia Petro akamwambia, usiwafuate, maana waliondoka watu 70. Imagine kanisa yako ikiondoka watu 70 siku moja. Unasikia ni kama eh? Dada moja juzi amenipata akaniambia, Bishop uko wapi? Nikamwambia niko mahali fulani. Akaniambia nimekuwa nje. I've been out of the country, na niliporudi nilikuta praise team, sijui leader, sijui nani nani wameondoka na wameanzisha makanisa yao. Akaniambia, I feel my time in this place is over. Na si watu 10 wameondoka, less than 10, lakini akaniambia because they are key leaders wa church wameondoka. Akaniambia this is an indication, hii ni ishara ya kwamba wakati wangu wa kuhudumu hapo umefanya nini? Kamwambia waacha hiyo, wanaishanga hiyo, huwezi kuniambia, huwezi kunifanya nielewe kabisa kwamba wakati wako wa utumishi hapa umeisha. Are you hearing? Yesu akamuuliza Petro, you can go as well. Petro anamuuliza Bwana. Petro akamjibu Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Tutaenda kwa nani? Waliopandwa katika nyumba ya Bwana wana msingi na shina. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana wana msimamo. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana wana imani kwa Bwana Mungu wao. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana wanaweza kusimama na nyumba ya Bwana nyakati zote, hata wakati ambapo hali haikubaliki. Imagine mnajenga wakati ekonomi ya hii nchi mnasema imeshuka na iko chini. Yet you are doing a project worth millions of money. This shows how much you love God. Hii inaonyesha jinsi gani mnavyompenda Mungu. Mjipigie makofi. Namaliza kwa kusema ni vizuri watu kuwa na msimamo katika nyumba ya Bwana. Mnanielewa? Mnanielewa? Ni vizuri kuwa na msimamo katika nyumba ya Bwana. Watu waliopandwa hawaondolewi na vita. Watu waliopandwa katika nyumba ya Bwana hawaondolewi na fitina. Watu waliopandwa katika nyumba ya Bwana hawaendi na nyakati, hapana. Hawaendi na season, hapana.
Watasimama nyakati zote. Tumesoma they will ever be green. Green ni kwamba watakuwa na ubichi. Wakisimama, you give them some 5 minutes here to say something, ile wanavyopenda, unasikia afadhali angepewa nafasi ya hubiri badala ya bishop, because something good comes out of his or her mouth. Nzuri inayobariki. Imagine, inasema they will have sweetness, watakuwa na utovu, utamu hata wakati wa uzee. Ngogoyo kwa Kikuyu, hiyo kitu kikula miwa, ile kitu kikula miwa ukimeza hiyo unasikiaga inaitwa ngogoyo kwa Kilatini. Mungu awabariki. Paulo anasema namjua yeye ninayemwamini. Sielezi, sifundishi. I know him that I believe. Kwamba anaweza kulinda kile kilichowekwa amana kwake Mungu. Mwambie mtu umesikia hii. Usiondoke hapa. Nataka kuombea. I want to pray for you. I want to pray for you. Neno hilo ambalo tumesema kwamba utakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Kuna mambo fulani nilikuwa nimeangalia. Inaonyesha ishara ya restoration. When we speak about the cedar of Lebanon, cedar all speaks about restoration, urejesho. Kile kitu ambacho katika maisha yetu inawezekana kwamba kimeibiwa na kuondolewa kutoka kwetu. When here the Bible speaks about the cedar of Lebanon, inazungumzia juu ya urejesho, juu ya urejezo ama urejesho. Urejesho. Na nataka niwaambie kabisa ni nia ya Mungu na mpango wa Mungu kwamba wanawe wawe na ushuhuda wa ushindi siku zote za maisha yao. Inua mkono wako mbele za Baba. Baba, kwa jina la Yesu, kwa mioyo yetu yote na kwa nia zetu zote tunakupenda. Asante kwa sababu neno lako linalodumu hata milele. Kwa neno hili Bwana tumeishi. Kwa neno hili Bwana tumenawiri. Kwa neno hili Bwana tumetembea. Na leo ninawaombea ndugu zangu na dada Bwana waliosimama mbele zako asubuhi ya leo. Maisha yao ni dhahiri mbele zako, na chochote ambacho wametamani katika maisha yao Bwana imekuwa dhahiri machoni pako. Naomba kwa jina la Bwana kwamba ukanyosha mkono wako juu ya watu wako kwa jina la Yesu, ukawape amani na furaha ya wokovu siku zote, ukawasimamisha hawa siku zote za maisha yao Bwana Yesu, ukawapiganie vita vyao, ukawapa amani na ushindi katika maisha ya rohoni. Bwana, jina lako litukuzwe. Unawajua wanaume hawa na wake hawa Bwana, unawafahamu. Nawaombea kila mmoja kwa zamu yake, chochote ambacho wametamani kujipatia kwenye ufalme wako Bwana Yesu, uwape kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu kimbilio letu, Mungu msaada wetu na ngome ya wokovu wetu. Naomba kuwa watu hawa wasipungukiwe na chochote. Naomba kuwa usimame na watu hawa. Naomba kwamba Bwana wapiganie vita vyao na uwape utulivu wa rohoni siku zote. Jitwalie sifa na utukufu kwa Kristo Yesu. May God bless you. Na Mungu awabariki mnasema.
Amen.
Amen. Baraka ya Bwana iwafuate siku zote za maisha yenu.